Hapa ni Kigamboni Mwongozo. Leo nimekuja kuwatangazia eneo lenye ukubwa wa square mita 10,500. Eneo hili linauzwa kwa bei ya milioni 300. Eneo hili limepimwa na lina hati kamili ya wizara, lakini pia eneo limezungushwa fence. Kama unavyoliona eneo ni kubwa sana. Ili eneo lipo mita 400 kutoka barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Umeona yale magorofa unayoyaona pale, hizi ni nyumba za watumishi, watumishi house ambazo zipo Mwongozo. Kwa hizo nyumba zinatizama barabara ya lami. Umeona eneo letu ni hili hapa, lakini pia hiki ni kiwanda cha China. Hichi kiwanda kinatizama barabara ya lami. Kama unavyoona majirani, neighborhood is good. Mtaa mmoja mzuri sana. Kama unavyoona kwa wale ambao wanahitaji kujenga apartment, kujenga godown, kujenga yadi, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Eneo limezungukwa na huduma za kijamii kama umeme, maji, barabara tambarare mpaka kwenye hii site yetu. Na hapa nakupeleka mwisho wa eneo uliopo geti ili uweze kujionea vizuri zaidi. Eneo ni hili tajiri, umeona eneo lote hili kutoka kwenye fence kule, eneo ni hili square mita 10,500 limepimwa hati ya wizara na bei yake ni milioni 300 tu za Kitanzania. Hii ni Kigamboni Mwongozo. Kigamboni Mwongozo. Ipo kilomita 16 kutoka kwenye kivuko mpaka kufika hapa kwenye hili eneo letu, lakini pia ipo kilomita 18 kutoka kwenye daraja la Mwalimu Nyerere mpaka kufika hapa nilipo. Eneo hili halina mgogoro wa aina yoyote, limepimwa na lina hati ya wizara na bei yake ni milioni 300 tu za Kitanzania. Mwana tajiri, eh? Eneo ni lote hili, square mita 10,500, hati ya wizara, bei milioni 300. Miti yote ipo ndani ya eneo. Ndani ya eneo kuna miembe, kuna mikorosho, lakini pia kuna minazi tajiri. Geti lile pale, hatuwezi tukatembea mpaka kule sababu ni mbali kidogo. Unaona hilo ndo geti. Eneo letu mwisho ndo huko kama unavyoona, Kigamboni Mwongozo, mtaa mmoja mzuri sana. Umeona? Nimetokea kule kwenye mnazi kule. Unaona eneo ni hili. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.